Dada mambo. Eh?
Safi.
Da, umependeza.
Asante.
Dada, si unasalimiwa? Kwani salamu kile kitu gani? Si binadamu tu. Tumekaa hapa sio kama sisi hatuna kazi ya kufanya. Wengine tumeshatoka ofisini tunapunga upepo.
Ndio alivyo.
Unaleta dharau.
Kaka samahani.
Eh.
Samahani. Si mmenisalimia nimeitikia hapo. Kwani kosa langu nini?
Mtu anavyokusalimia, ngoja basi.
Kosa ni nini?
Mbona unakuwa mkali? Yaani sio kwa uzuri huu, ngoja basi.
Yaani vijana siku hizi mkoje?
Sijawahi kukuona.
Yaani mtu akipita tu mshaanza maneno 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 mdomo.
Salamu iti mimba wewe.
Kaka samahani, tuheshimiane.
Alafu
Vipi?
Salamu iti mimba. Yaani wewe unatunatia sisi kama unyi wewe uende chooni.
Hebu achane na mimi bwana.
Acha hizo. Alafu wewe demu wa kawaida sana.
Wewe Pacome.
Mimi ndo nakwambia ukweli.
Sio vizuri hivyo.
Alafu mimi nakwambiaje, vidada hivyo mpaka bleach hivyo mwanangu. Waga vinazingua.
Havishiki mimba. Havishikaki mimba hivyo.
Ah, chana naye huyo.
Nakwambia vipi? Ndio maana hawaelewagi.
yaani hawa nimewacha wanangu kwanza wakuchane kwa sababu mimi sioni hata cha kukuongelea.
Ndio maana hawaelewagi.
Kama
Ongeza lingine.
Utamwongelea nini huyo?
angekuwepo mzuri yule tungemwona hata kwenye mashindano ya Miss Tanzania. Hayupo Miss Tanzania.
Kabisa.
Hayupo. Alafu wale wanakaa kwa shemeji zao. Wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka, nalala kwenye korido. Unalinga afu unalala kwenye korido. Shemeji yako akipenda Manchester na unaipenda. Mambo gani hayo? Alafu yani hata hana viwango. Huyu ndio akienda hata hotelini, muda kukata kiazi kinaruka hadi kwa mteja mwingine. Hawajui kutumia uma. Mwanamke hajui kutumia uma. Alafu unalinga eti maskani, unaleta dharau.
Sema nakwambia. Umesikia mwanangu? Umemwona yule? Yule inawezekana na matege.
Hao wanapenda wanaume wenye magari.
Hodi. Wenyewe.
Ah, karibu shoga yangu. Karibu.
Yaani nimechoka mali.
Kuna nini tena mpatwa na nini?
Si nimepita kwenye ule mtaa nyuma hapo nikakutana na wale vijana. Kuna vijana fulani hivi ambao si wale vijana mtaani kwenu.
Eh, vijana wetu mbona wastaarabu tu.
Wamenichamba, yani wameniongelea maneno mengi. Kwanza nilikuwa wamepita wamenisalimia. Nikaitikia salamu yao vizuri tu. Wakaanza kuongea na kwambia wamenitukana, wamenitukana.
Wewe unasemaje?
Ndio. Yaani sijui kwa nini vijana mtaani kwenu wako hivyo, sijui kwa nini. Mimi mpaka nimechukia, sikufichi, sijapenda.
Tulia.
Yaani sijapenda kabisa.
Tulia, wala usikasirike, tulia. Hawa vijana hapa mtaani mume wangu huwa wanamuogopa na huwa anawaelimisha kila siku na walishaanza kujirekebisha hivi tabia vya ajabu ajabu.
Kumbe ndio
Kwa hiyo wamekutukana.
vijana mtaani kwenu walivyo.
Subiri sasa. Twende ukanionyeshe huyo kijana aliyokufanyia vitu vya ajabu.
Bwana. Wako hapo wamekaa, wako wengi wengi.
Twende ukanionyeshe, yaani nakwambia leo nitamwambia mume wangu kila kitu.
Twende nikakuonyeshe, bado wapo, bado wapo, wewe twende kwa twende nikakuonyeshe.
Yaani nitamwambia mume wangu kila kitu, vitu vya ajabu.
Twende, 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 twende.
Kwa nini unafanya vitu vya ajabu hivyo? Hebu twende. Ni wapi? Ni huku huku.
Kule.
Nakwambiaje?
Twende, twende kwa waone.
Yaani hey, unasema
Yaani twende nikuonyeshe. Yaani wameongea maneno mengi. Unajua maneno mengi? Yaani mpaka nikawa najisikia aibu.
hey, hivi twende twende twende.
Yaani nimejisikia mpaka vibaya, sikufichi.
Leo nitaonyesha show.
Yaani ukiona tu msichana amepita maneno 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 maneno.
Ha, wanachukuliaje watu?
Vijana mtaani kwenu wana tabia gani jamani?
Wanachukuliaje watu kwa mfano?
Mimi sijapenda kabisa. Yaani sijapenda, sijapenda, sijapenda.
Hata yani sio tulia.
Huyu hapa, huyu baba jeusi hili.
Maana yake hapo kwa
Hili ndio lilonitukana hili. Nimepita kaongea maneno mengi na matusi, afu mwenzake anamsupport, huyu hapa kana anamsupport. Shoga yangu lianzishe, lianzishe. Shoga yangu mbona umepoa hivyo? Wewe shoga yangu nakutegemea, unanifanyia hivyo?
Mjuni. Mjuni unaniaibisha mimi.
Shoga yangu amekuaibisha. Kaniaibisha mimi. Nimepita nimetukana hapa mtaa mzima watu wananiangalia mpaka aibu yani.
Mjuni unaniaibisha. Na ika wapi mimi sura yangu jamani?
Kama una kwa kuweka sura ifunge kwenye mfuko.
Unasemaje mjuni? Mimi naongea serious na una vyombo kwa shemishe. Hivyo una tabia gani wewe mwanaume wewe? Eh? Alafu nionyeshe shemeji zangu umekaa hapa wewe Robi. Eh? Puto. Kweli? Mashabiki zangu nawaamini, kumbe mna tabia za ajabu hivyo.
mimi sijakuwepo.
Shoga yangu kumbe huyo ndo mume wako alionitukana matusi yote yale. Huyu ndo mmeo.
Yaani nisamee shogangu, hata hawa rafiki, yani hata shemeji zangu kumbe na nyie mko hivyo.
Mimi sijakuwepo shemeji.
Hamuna haya. Sasa sikiliza, wewe tutamalizana nyumbani. Maana sasa wewe utaniambia leo nakwambia.
Wife unanizalilisha.
Wife nini? Wife nini? Na
Shoga yangu ngoja
Unanizalilisha.
leo tunakoelekea utaenda leo naandika talaka mimi na utasaini leo talaka.
nikusaidie. Twende, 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 twende. Shoga yangu nakusaidia.
Mshenzi mkubwa.
Unanizalilisha.
Kwenda zako huko.
Twende, twende shemeji yangu na maneno hivyo.
Bisha nini?
Twende.
Eh, wewe unaniaibisha kuaibisha nini?